Tuendelee kuwasomesha hawa watoto. Hawa watoto wamefikia hatua ya elimu awali na leo wanafanya mahafali, lakini bado wana safari ndefu, wanatakiwa waendelee kusoma. Kwa hiyo mimi nawahamasisha sana wazazi, kama mmeona leo watoto hawa wameweza kuwasilisha haya yaliyo mlioyaona kwa umri huu, kwa kiwango hiki cha elimu, ina maana wana uwezo kwa hapo baadaye wa kufanya mambo mazuri zaidi. Kama alivyosema mgeni rasmi, watakuwa na uwezo wa kujiamini na kufanya mambo mazuri baadaye kwa ajili ya kujitegemea wao wenyewe katika maisha yao ya kila siku. Wahitimu, nawapongeza kwa sababu wametoka nyumbani wakiwa wadogo, lakini wamejitahidi kuja shuleni kila siku na hatimaye wamepata mabadiliko, na leo wametupa burudani, wametupa meseji, tumefurahi sana. Hata mgeni rasmi amepata meseji na ameendelea kuwasisitiza wazazi, tujitahidi watoto wao kuwaeleza na kuwaelekeza wasije wakafanya kama ile hadithi ya kenge. Tuwe tunawaambia, lakini tuhakikishe kwamba watoto wao wanatusikia na wanatekeleza yale tunayowaambia. Tuwafuatilie wanapokuja shuleni. Akija nyumbani muulize, umesoma nini leo? Mwalimu amekupa zoezi gani? Unaangalia kitabu chake, daftari lake, unaangalia hata tarehe, leo amejifunza nini. Utajua kama mtoto kila siku anasoma au anakuja kucheza. Na hilo litakusaidia wewe kuja kuwasiliana na mwalimu wake wa somo, kujua mtoto ana udhaifu gani, ili muweze kushirikiana na mwalimu katika kujifunza. Katika kushirikiana mzazi na mwalimu, ndio mtoto atakaa vizuri. Tuseme wameenda shuleni basi watajijua huko huko na walimu wao, lakini mzazi anatakiwa ushiriki kikamilifu kuhakikisha mwanao anakwenda shuleni, akirudi unahakikisha unaangalia alichojifunza, amesoma nini, na wewe je, unakubali, unaridhika?
Niwapongeze wazazi wetu kwa kutumia kile chochote mlicho nacho kuona umuhimu wa kuwekeza kwenye ada za watoto wetu. Msione kwamba ni mzigo mkubwa sana. Kila mzazi huwa anajikuna kichwa ni namna ambayo anaweza kumudu kuwekeza kwa mtoto wake, lakini thawabu zake ni baadaye. Mtaona watoto watakavyokuwa wameiva na watakavyokuwa wanaweza kujiletea, kujitegemea na kuleta maendeleo kwenye kaya zetu na kwenye jamii yetu.